Haangalii nje kama wanadamu wanavyoangalia nje. Mungu anaangalia wapi? Ndani. Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia nini? Kilichoko kwenye moyo. Tukaona kwenye Mwanzo 6 mstari wa 5, Mungu anasema kwamba mwanadamu kilichoko katika moyo wake, picha za moyo wake nini? Ni uovu siku zote. Kwa hiyo anafanya nini? Namwangamiza. Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia ndani ya moyo. Akija ndani ya moyo wako sasa hivi kwa sababu ya habari ya uponyaji wako, ama habari seme ya afya, ama ya ustawi, ama ya chochote, anakuta picha gani? Anakuta picha gani? Anakuta picha gani? Ngoja nikwambie, wangapi wanajua Mungu hana upendeleo? Okay, wangapi wanajua tajiri na maskini wote wana masaa 24 katika siku? Sio kwamba tajiri ana masaa mengi zaidi. Wote wamepewa hewa sawa sawa. Wote wamepewa usingizi. Kila kitu kinafanana. Tofauti iko kwenye nini? Matumizi ya kile ambacho wamepewa. Kwa wote, especially tuliozaliwa mara ya pili, tumepewa fursa sawa sawa. Wote tumepewa neno la Mungu ambalo ndio lilitumika kuumba. Wote tumepewa roho wake atusaidie kuumba. Wote, hatuna tofauti. Wote tukapewa baraka ya Abrahamu. Na wote tukapewa zawadi ya imani. Si ndio? Ukisoma Warumi 12 mstari wa 3, kila mtu amepewa kiasi cha imani. Kwa hiyo hakuna mtu hapa ambaye ana imani kubwa ama ndogo kuliko mwingine. Wote tuna imani sawa sawa. Tulichopishana ni matumizi ya hiyo imani.
Amen.
Lakini kiwango ni kile, ila tumetumiaje? Kwa hiyo anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa. Hilo neno kuumba, in fact ukisoma tena wacha sehemu. Tutarudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mmechoka? Twende nyumbani eh? Twende nani, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9. Sasa hawa ni wataalamu wawili ambao nawaaminia. Unaye Daudi anaongea na mwanae anaitwa Solomoni. Sawa? Hawa jamaa wawili walikuwa na upako maalum ambao hujawahi kutokea tena duniani. Tuwaachie. Mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kufanya nini? Ya kumkubali. Kubali neno lake. Sawa? Ama si sawa? Anakueleza kwa nini? Kwa sababu Bwana utafuta tafuta mioyo yote, ama uchunguza chunguza nini? Mioyo yote, na kuyatambua mawazo yote ya nini? Ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, na ukimwacha atafanya nini? Atakutupa milele. Sasa naomba nisome kwenye Biblia ya Kiingereza inaitwa King James Version. Kuna kitu nataka tukilete kizuri, alafu itatusaidia. Anasema hivi, anasema, and thou Solomon my son, know thou the God of thy father, and serve him with a perfect heart and with a willing mind. Sasa sikia kuanzia hapa. For the Lord searcheth all hearts, kwamba Mungu huchunguza mioyo yote, and understandeth all the imaginations of the thoughts, na kwamba anaelewa ama anatambua picha zote zinazotokana na mawazo. Sawa? Alafu anasema if thou seek him, kwamba ukimtafuta utampata, ukimwacha na kuacha. Kwa hiyo anakuja ndani mwako Mungu, anapita kwenye moyo wako, alafu anapita na kwenye huo mbicho wako, anaangalia kuna picha gani humo. Je, kuna picha ambazo zinakubaliana na kile ambacho amekisema? Je, zinakubaliana na vile ambavyo amekuumba wewe? Unaenda sawa? Sasa angepiga ambush sasa hivi akaja akaingia ndani mwako, anatoka na nini? Tungezika hapa. Yaani nakuhakikishia ikatokea sasa hivi Mungu akaamua seriously kabisa aanze kufanyia kazi kichwa kwenye moyo wa Kristo, Yesu anarudi sasa hivi munyakuo. Okay, haina shida. Mwongea haraka sana. Wakristo wanataka nini? Jamani, parapanda, parapanda. Tena natabasamu kwa sababu maisha yamewashinda.
Kwa hiyo ingetokea akapiga ambush akapita ndani ya mioyo, kanisa hilo. Na kuna wengine akipiga humu ndani ndo kazi inaanza. Na ukitendelee. Kwa hiyo anasema anakuja anaangalia picha ulioitengeneza ndani ya moyo wako kutumia mawazo. Na mawazo yako utakao uyatoe kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Mungu amesema nini? Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu. Kwa hiyo tumwambie aruswe apige tiki. Wengine wanasema tuko sawa? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo muhimu sana ukachukua neno la Mungu. Kwa anavyosema hiyo imagination, sasa hilo neno picha, anasema picha imagination, ambao ndo kwenye nini Waibrania 11 anasema kuumba. Actually ukisoma pia tafsiri yake nyingine anasema ni conception. Conception maana yake ni kutunga mimba. Kwa hiyo anasema unachukua neno la Mungu, alafu neno la Mungu linakupa mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Yale mawazo unayatumia kutengeneza picha. Unapokuwa umetengeneza picha ndani mwako, Biblia inasema kwamba unakuwa umetunga mimba ndani ya moyo wako. Sawa? Na wangapi wanajua ukishatengeneza mimba kazi ngumu ngumu unayoepuka, unless labda umetoka nani huko Musoma kule nani mbali kule. Nimeongea haraka sana sieleweke. Sieleweke? Wangapi wanajua mama akishabeba mimba kuna kazi nyingine hawezi kufanya? Kazi ngumu ngumu kama maombi ya vita, huwezi unaachana nayo. Napiga, nakata, napasua, una sio wakati wake. Inakuja ikuji. Kwa maneno mengine, mama anapokuwa amebeba mimba, kuna hali fulani inabadilika. Kwanza anakuwa na hali ya matarajio, si ndio? Na wangapi wanajua akiwa anakaribia kujifungua ndio huwa kila kitu kinakera, especially ule mwezi wa mwisho, siku haziendi. Wangapi wanajua anakaa ndani, anatoka anakaa nje, akirudi ndani anakaa kwenye kochi, baadaye anakaa chini, anaenda anakaa bafuni, ananyanyuka. Wangapi wanajua? Sawa. Na wapendwa wanapokuwa wameaminia kitu, especially kile kitu wakati kinakaribia kutoka katika ulimwengu wa roho kuja kwenye damu na nyama, ndio huwa wanachokaga. Na wengi sana huwa wanaharibia hapo. Kwa hiyo labda uanze kujifunza, ukishasoma neno ukaona kitu ambacho Mungu amesema, ukatengeneza wazo sana na kile ambacho Mungu amesema. Mtu akitaka kuletea habari mbaya anambia sikiliza, niko mjamzito sasa hivi, hebu niache kidogo. Nani amemsikia mtumishi mmoja yuko South Korea anaitwa David Yonggi Cho. David Yonggi Cho miaka hiyo anaanza utumishi ya 50 na akamuomba, alikuwa amechapika kweli kweli yani. Akamuomba Mungu baskeli, kiti na meza. Alafu ikapita mwaka mzima hajapata. Kwa hiyo siku hiyo akarudi akaingia kwenye maombi akamwambia Mungu unipendi, mimi nimeomba kiti, baskeli. Mungu akamwambia kuna shida. Akasema shida gani? Akaambia hujasema unataka kiti cha namna gani, baskeli ya namna gani na meza ya namna gani. Kuna meza kibao za aina mbalimbali, kuna baskeli za aina mbalimbali, kuna viti vya aina mbalimbali. Unataka nini? Nataka useme ili nikikuletea ujue ni mimi nimekuletea. Lakini ukisema tu kiti, meza na baskeli, then nikikuletea unasema kwamba labda jamaa tu. Kwa hiyo akasema okay. Akasema nataka baskeli iliyotengenezwa Marekani. Sasa ndio zilikuwa ngumu kwa sababu Korea tulikuwa tuna hali ngumu sana maisha. Kwa hiyo hata akipata kaenao sijui milele wakati wache. Akasema nataka kiti chenye magurudumu cha matairi nizunguke cha Mitsubishi ili nikikaa nizunguke kama kigogo. Akasema pia nataka na meza ya mahogany. Alafu kwa hiyo akaomba, akasema nataka kiti cha Mitsubishi chenye magurudumu, meza ya mahogany na baskeli kutoka Marekani. Amen. Akatoka hapo akaenda kanisani kwake kwa washirika, akasema haleluya, nina furaha na habari njema, Mungu amenipa kiti, Mungu amenipa nani meza, amenipa na baskeli. Na kwa sababu alikuwa maskini sana, baskeli kutoka Marekani, kila mtu wao. Kwa hiyo walipomaliza ibada, vijana watatu wanakielea sema, pastor, tunakuja kwako tukaone baskeli, tukaone kiti na meza.
Pastor msongo wa mawazo. Na waambiaje na wakati tayari? Alafu anasema watoto walikuwa wanaongea kweli yani. Kwa hiyo njia nzima na msongo wa mawazo. Sasa Mungu nawaambiaje? Roho akamwambia imani ni kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako, ndicho ulichofanya. Okay, kwa hiyo wakafika nyumbani. Wakasema pastor viko wapi? Akasema nataka niwaulize swali. Wakati uko tumboni mwa mamako ulikuwepo au kuwepo? Akasema nilikuwepo. Watu walikuwa wanakuona? Akasema basi na mimi nina mimba ya kiti, meza na baiskeli. Watoto wakatoa wakadafu msaada, akasema jamani pastor wetu mjamzito. Kwa hiyo sasa story ikawa mbaya zaidi. Mtaa mzima, na anasema wakati ilikuwa mwembamba kweli kweli, hata tumbo hamna yani. Kwa hiyo si wakina mama si wakina baba, wakutana nao wanamwangalia kwenye tumbo. Lakini baada ya miezi michache ikaja meza ya mahogany, ikaja kiti cha Mitsubishi na baskeli ya Marekani. Kwa hiyo neno la Mungu linakuruhusu wewe kuota, kutengeneza. Anasema kwa imani unaumbaje? Unaumbia ndani. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Unatumia neno la Mungu kutengeneza picha ndani yako. Ile picha unayoitengeneza ndio inaitwa nini? Uumbaji, ndio kutunga mimba. Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Kwa hiyo watu wanaweza wakashangaa nje, lakini vikitokea wewe ushangai. Nani ananielewa? Watu wanasema aya, si. Yaani wewe ulishaona siku nyingi, unaambia hii niliona miaka 3 iliyopita. Kama hujaiona ndani mwako, utakaa uione nje. Vyote unavyoviona vinavyokuzunguka vimetokea wapi? Sasa shida ni kwamba wewe ni muumbaji, lakini muumbaji mbovu. Unaumba mataputapu na haina gharama. Sasa kwa nini wengine hawawezi kuumba? Tuiachie hapo, tutarudi baadaye, ama tutaenda Jumapili ijayo. Twende Warumi mlango wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukanifanyie kama mwala. Sasa unajua anavyosema? Ha? Bwana asifiwe, anasema bibi alaumiwe. Okay, tuendelee. Warumi mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 20. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 20. Anasema kwa sababu mambo yake, yani ya Mungu, yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanafanya nini? Yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na nini? Na udhuru. 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakufanya nini? Hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kufanya nini? Kumshukuru, bali walifanya nini? Walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Sawa? Anasema walipomjua kwamba yeye ndiye Mungu, hawakumshukuru wala hawakumtukuza, ama hawakumsifu, ama hawakumfurahia. Na nakumbuka tulisema siri yetu ya maongezeko nini na nini? Mmesahau? Kushukuru na nini? Na kufurahia, si ndio? Ulivyo navyo, kufurahia, si ndio? Kwa hiyo anasema hawa jamaa walipomjua kwamba ndiye Mungu, hawakumshukuru wala hawakumtukuza. Na kwa sababu hiyo ilichosababisha, ikasababisha kwenye mioyo yao waingiwe na giza. Na kumbuka uumbaji unaumba, unatengeneza picha ndani ya nini? Ya moyo. Sawa? Ama si sawa? Angalia mstari wa 21.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Naomba nisome kwenye lugha ya King James, sawa? Itatupa kitu tofauti kidogo. Anasema hivi, because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish hearts was darkened. Kwa anasema wakatengeneza picha za kipumbavu katika akili zao. Vain imagination, kwamba picha zilizokuwa wanatengeneza ni ovyo. Okay, tena taratibu. Nilizungumza si Jumapili iliyopita, si Jumatano. Una mzazi Januari oye. Inatakiwa ada ya watoto, inatakiwa na kodi ya nyumba. Kwa hiyo mzazi kinachotakiwa ni shilingi 500,000. Si ndio? Wangapi wanajua inatakiwa shilingi ngapi? 500,000. Ngoja niandike hapo. Sawa? Lakini mzazi alichonacho ni nini? 50,000. Wangapi wanajua 50,000 sio 500,000? Kuna pungufu ya ngapi? Kuna pungufu ya 450,000, si ndio? Sasa watu wengi akili yao, imagination zao, picha wanazozitengeneza zinajikita wapi? Na sio hapa. Na? Sasa kwenye King James anasema vain imagination, maana yake ni kwamba ni picha unazozitengeneza za kipuuzi ambazo haziwezi kukusaidia kitu. Kwa hiyo anakuta mama amekaa anasema natakiwa shilingi 500,000 na shilingi 50,000. Hey, na pungufu 50,000. Hii 50,000 sijui kama nitaipata. Mungu wangu, sijui nafanyaje. Anaanza kuwaza niuze nini? Niuze nini? Anazunguka kwenye masufuria, kwenye chapati, kwenye shamba, kwenye kila kitu. Hamna. Then anaendelea na picha nyingine. Anaanza kutengeneza picha mtoto amerudishwa nyumbani. Naam? Akimaliza kutengeneza hiyo picha, anatengeneza na picha nyingine. Mwenye nyumba amekuja amechukua vyombo na kabati na makochi ametupa nje. Si ndio? Alafu mama tayari anatengeneza picha, anaona jinsi ambavyo usiku wamelala wanapigwa na baridi, wanangatwa na mbu yani. Vitoto vinamlia, anasema mama tufanyeje? Anaanza kulia kwenye kochi mwenyewe yani. Mtu analia, anambia nini? Anakuambia maisha tu. Maisha yafanyaje? Ametengeneza nini? Ametengeneza vain imagination, ametengeneza picha za ovyo, picha ambazo hazimsaidii, picha ambazo hazitamtoa hapo alipo. Mbona kama hamtaki tena? Mmeingiwa na huzuni? Sinataka nikusaidie kwamba picha unayotengeneza ni wrong. What if, vipi kama hiyo 50,000 uliopewa na Mungu ndo ufumbuzi wa hiyo 500,000? Anayefikiri sawa sawa, anayemtukuza Mungu, anayemjali Mungu, anayetambua ukuu wa Mungu, anayemshukuru na kumfurahia Mungu, akiwa na 50,000 anaanza kutabasamu. Ama nakumbuka miaka mingi iliyopita Mungu wakati ananifundisha, nimemwomba mshiko, alafu akaniletea hela ndogo kweli, alafu nikajaa upepo. Nikamwambia Mungu, hela niliyokuomba umenipa hii. Kwa hiyo turudi kwenye mfano huu hapa. Nimekuomba 500,000 umenipa 50,000. Kwa nini? Akaniambia mwanangu, kipi bora? Nikupe samaki wa kula siku moja ama nikufundishe kuvua samaki? Alafu niwe nimekulisha maisha yako yote. Wewe ungemjibuje? Ha? Ungefanyaje? Nifundishe kuvua nini? Akaambia sasa shida ya watoto wangu wananiomba maembe na mimi ni mzuri mno, kwa hiyo nakupa kokwa upande uwe na mwembe ule maembe siku zote.
Ili usirudi rudi tena kila siku. Watu kawa hawataki tena. Kwa kama nina shilingi 50,000, 50,000 sio 500,000. Sawa si sawa? Lakini naweza nikaanza kupita kwenye neno lake, nikaanza kutafuta. Aidha nikateremka kwenye story ya Elia na yule mwanamke wa Serepta, kwamba alikuwa na unga uliobakia na mafuta ya mwisho kutengeneza kiskonsi cha mwisho ale na mtoto wake afe, lakini akaamua kukitoa kwa nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana alivyochukua, alivyopiga mamsosi akashiba, unga ukaongezeka na mafuta yakaongezeka. Nikaanza kutengeneza sinema jinsi ambavyo Mungu anaweza akachukua shilingi 50,000 alafu akaikuza ikatosha kulipa nani ada ya mtoto shilingi 500,000 na nini ada na kodi ya nyumba na nyingine ikabakia. Ama nikageuza akasema unajua nini, ngoja niende kwenye mkutano. Nikajimvusisha kwenye mkutano wa Bwana Yesu pale kwa injili pale, nikaona kuna wanaume 5,000 na wanawake na watoto wako watu 20,000, alafu kadogo amekuja hapa na samaki wake wawili na mikate mitano, alafu Bwana Yesu akaichukua, Bwana Yesu akashukuru, alivyoshukuru akawapa akagawa, watu wakala, vikabakia vikapu 12, na kwamba kumbe nikimpa 50,000 inaweza ikatosha kalipa 500,000, alafu nikabakia la. Mbona kama mtaki tena? Picha gani unatengeneza? Ha? Kwamba ukishika hiyo unasema naweza kufuatana na neno la Mungu, naweza nikatengeneza picha gani hichi nilicho nacho mkono. Ndio maana siku zote Mungu akiwatokeza wana wa Israeli anambia kumbukeni nilichofanya, ndicho. Kumbuka ndicho. Kumbuka ndicho. Kwa hiyo anasema hao walipomjua kuwa ni Mungu hawakumshukuru wala hawakumtukuza. Kwa hiyo huyu mama ama huyu mbaba alitakiwa afanye nini? Amshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumfurahia kwa sababu ya nini? Ya shilingi 50,000 alionayo. Kwamba hii 50,000 mikononi mwako Mungu inatosha kila kitu. Hii ni more than enough, ni zaidi ya utoshelevu wangu. Hii ni zaidi. Yaani unaanza kuelewa 50,000, unaanza kuimba, unaanza kumshukuru Mungu, unaanza kumchezea, yani unasikia raha yani. Si ndio? Na kwa kuwa wakati hali sio mzuri sana pote ambaye siwezi kununua soda, lakini tengeneza chai ya rangi kunywa. Unasema sina sukari. Okay, koroga uji kamulia malimao. Unasema sina hela malimao, kachukua kwa jirani. Do something. Kuonyesha furaha yako. Ngoja nikwambie, moyo wa mwanadamu, mwanadamu alivyotengenezwa, Mungu ndo anakujua alivyokutengeneza. Muda wote moyo wako unatuma signal. Siku zote unavuta vitu vinavyokubaliana na kilichoko ndani ya moyo wako. Hakiwezi kikaja kitu ambacho hakiko ndani ya moyo wako. Okay, umewahi gundua kama wewe ni wa kulalamika lalamika, wa kusengenya sengenya, kampani yako inakuwaje? Wa kulalamika lalamika, wa kusengenya sengenya. Come on. Si ndio? Eh? Kama unapenda kuzungumzia tu magonjwa yako tu, muda magonjwa magonjwa magonjwa, baada ya muda utajuana na wote mtaani kwenu ambao ni wagonjwa. Si, huwezi ukavutia kitu ambacho hakiko ndani ya moyo wako. Sawa? Tunasema hivi, dunia kazi yake ni kuakisi kilichoko ndani ya moyo wako. Tunaenda sawa? Eh? Always the world mirrors what is in your heart. Always ndani ya moyo wako. Sasa ndani ya moyo wako kuna picha gani? Eh? Wengine anakaa sema, matajiri bwana, hutaka uwe tajiri hata siku moja. Kwa sababu umeshaonyesha chuki na ubaguzi dhidi ya tajiri na umesema wewe sio sehemu yao. Guess what atakaokuja? Yebo yebo. Alafu unanuna, mbona marafiki zangu siku zote wamechoka kama mimi? Ni kwa sababu ya picha iliyoko ndani ya moyo wako. Ukiona tajiri, kwa nini usimshukuru Mungu? Kwamba hakika Mungu wewe ni mwema. Kama umeweza kumfanya huyu jamaa tajiri, najua hakika na mimi ni tajiri. Oh, Mungu wangu ni si balaa ya kununa. Sasa Mungu, mimi nimeokoka mwaka wa 23 na nusu. Angalia hata kutembea tena vidole vimeliwa na funza, hata vikanyage vizuri tena. Alafu hao ambao hawajaokoka, eh? Okay, wangapi wanajua Warumi 2:4 nasema Mungu anatumia wema kuwavuta watu wapate kutubu? Mnalijua hilo? Ama mlijui? Eh? Okay, wangapi wanajua utajiri ni wema? Eh? Vipi kama ungemuona tajiri alafu badala ya kuumia na kusononeka ukauona wema wa Mungu? Ikawa ni fursa wewe kuanza kumsifu Mungu, kumshukuru na kumshangilia kwa sababu ya wema wake anaonyesha kwa yule ndugu.
Unajua kinachofuata? Ghafla picha inayokaa ndani mwako nini? Picha ya ustawi na okay. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Arusha sijui sana. Ngoja niangalie. Sasa si Arusha hapa.